Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Mheshimiwa Omar Said Shaban, huko katika kijiji cha Mnarani Makangale, wilaya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, katika uzinduzi wa mradi wa maji safi na salama, ikiwa ni shamra shamra za kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Amesema upatikanaji wa huduma maji safi na salama ni gharama kubwa, hivyo wananchi wanapaswa kutunza na kuchangia miradi ya maji ili iweze kudumu kwa muda mrefu.
Kwamba serikali iliahidi, ZAWA imetekeleza, na leo ZAWA inaukabidhi mradi huu kwenu wananchi wa eneo la Makangale. Kuukabidhi kwenyewe kwa njia mbili. Wajibu wenu katika makabidhiano haya, mna wajibu wa aina mbili kubwa. Kwanza, kulinda miundombinu hii. Ni wajibu wetu kulinda miundombinu ya maji, kwa sababu tusipoilinda ikaharibika, serikali imetenga zaidi ya bilioni 40 na kwa ajili ya mradi wa maji. Makangale peke yenu mmepata shilingi bilioni 2. Sasa vyanzo hivi ni wajibu wetu sisi kuchangia ili tuwe na mradi endelevu, tuwe na vyanzo endelevu vya maji. Hii sio biashara, ni uchangiaji wa huduma. Kwa hiyo nitoe wito na mimi kwenu wananchi wenzangu wa Makangale, tutekeleze wajibu wetu kuanzia sasa. Kwanza tutunze vyanzo hivi, lakini pili tuchangie, kwa sababu kwa kuchangia na kuvitunza ndio mradi huu utaishi kwa muda mrefu. Leo tulokuwepo tumeshuhudia ukizinduliwa, lakini wale watakaokuja kabla yetu waushuhudie mradi huu ukiwa unaendelea kufanya kazi yake. La mwisho nitoe wito pia, na hili ni kwa muhimu. Tunaweza tukawa na miundombinu mizuri sana, tukawa na mabomba makubwa, tukawa na matenki makubwa yaliyopanda juu, lakini miundombinu hii bila ya maji ni sawa sawa na bure. Sasa katika hili wajibu wetu ni nini? Lazima tutunze vyanzo vya maji. Tukitunza vyanzo vya maji, tutahakikishia miundo hii kupitisha maji. Maji tunayotumia si kitu cha kutengenezwa kiwandani, kama tutaenda kununua mali ghafi tuje tutengeneze maji kiwandani. Maji ni kitu cha asili kinachotokana kwenye vyanzo vya asili. Tunao wajibu wa kutunza vyanzo vya maji ili sasa miundombinu hii iliyowekwa kwa gharama kubwa iweze kufanya kazi yake. Bila ya kuwa na vyanzo vya maji vilivyotunzwa, miundombinu hii haitakuwa na maana yoyote. Ndio tutakuja hapa kesho kutwa au mwezi ujao, vyanzo vya maji tumeviharibu. Maana yake inatokea sasa tunafungua bomba linatuzomea kwa sababu hakuna maji yanayopita. Kwa hiyo nitoe wito sana sana na kuwaomba sana wa wananchi wenzangu wa maeneo ya Makangale na vijiji jirani kutunza vyanzo vyetu vya maji na mkoa wa Kaskazini. Nanyi mmebarikiwa sana.
Akisoma taarifa ya mradi huo, mkurugenzi wa mamlaka ya maji Zanzibar Dr. Salha Mohamed Kasim amesema mradi huo ambao umejumuisha ujenzi wa visima viwili vyenye uwezo wa kuzalisha lita 1,680,000 kwa siku utaweza kutatua changamoto ya ukosefu wa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wa maeneo hayo.
Aidha, ujenzi wa tangi la Makangale peke yake uligharimu bilioni 1,426,761,013.61, ambapo ujenzi wake umekamilika rasmi na uungaji wa maji kwa wananchi unaendelea kwa kasi kubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangi la Makangale linaingizwa maji kutoka kwenye visima viwili vikubwa ambavyo vinaendelea kufanya kazi sasa hivi. Aidha, visima vyote viwili vina uwezo wa kuzalisha lita 1,680,000 kwa siku, na ambapo mahitaji ya wananchi ambao tunawapelekea maji kutokana na tangi lile ni 1,418,732 kwa siku. Kwa hiyo ujazaji wa maji ni mwingi zaidi mahitaji ya wananchi katika sehemu hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unapeleka maji katika shehia mbili za Makangale kubwa, shehia ya Tondooni, Makangale pamoja na Tondooni ambazo zina watu wapatao 8,812. Hao wote wanafaidika na mradi huu pamoja na mahoteli ya kitalii. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tutaweza kuextend mradi huu katika maeneo ya karibu ambayo bado hayajafikiwa na huduma ya maji safi na salama kutoka kwenye skimu hii ya Makangale. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyo katika miradi mingine ya ujenzi, Mradi huu
Akitoa salamu za mamlaka ya maji Zanzibar, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka hiyo Meja Jenerali mstaafu Balozi Isa Suleiman Nassor ameitaka ZAWA kuhakikisha inaboresha upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika maeneo yote yenye vyanzo vya maendeleo kisiwani Pemba.
Na tunataka kila penye maendeleo basi ZAWA ipeleke maji kunakohusika. Tutaanza hapa Micheweni kwenye business center ambapo sasa ZAWA tunatakiwa tupeleke maji. Kwa hivyo maendeleo yanakuja mengi na kwa kasi sana. Ni wajibu wa ZAWA kuhakikisha kwamba kila panapokwenda maendeleo basi maji yanapatikana. Mheshimiwa Waziri, pia ningependa niwashukuru sana wafanyakazi wa ZAWA kupitia mkurugenzi mkuu kwa kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tatizo la maji linaondoka visiwani. Na mimi kama mwenyekiti wa bodi hii nataka niseme na namuomba Mungu kila siku mchana na usiku silali kuhakikisha kwamba tatizo kweli hili la maji linaondoka. Nashukuru kwa hapa tulipofikia sio pabaya. Tulikuwa hatupati maji Makangale, hapa mlikuwa hamna maji. Sasa mnapata maji sawa sawa, tena yana nguvu sana, safi na ya kutosha, lakini bado kuna sehemu zingine ambazo bado yanapata maji ya kusuasua kidogo. Hii tunataka tuondoe tatizo. Tulikuwa na utaratibu wa kuwa na direct pumping, kwamba tunapeleka maji pale tunapokuwa na umeme. Kama hakuna umeme hakuna maji. Ni tatizo tunataka tuliondoe. Ndio maana tunajenga
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.